Bado lipo tumaini. Nguvu ya Mungu haijawahi kupungua. Bado lipo tumaini. Karibu tusikie Mungu anasema na nini nasi siku ya leo. Tuombe. Mungu Baba, nakushukuru sana kwa upendo wako wa ajabu mno ambao umetupenda upeo, ukamtoa mwanao Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. Na kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani, mimi nimepona. Nimeponywa kwa sababu ulilipa gharama. Sema nasi kupitia neno lako tunapokwenda kujifunza mbinu hizi za kiroho ziweze kutusaidia kukupenda, kukutumikia na kuishi maisha yanayolitukuza na kuliinua jina lako. Katika jina la Yesu, amen. Silaha tatu kubwa anazotumia shetani kulizoofisha kanisa leo. Silaha tatu ambazo shetani amekuwa akizitumia. Silaha ni nini? Silaha ni kifaa chochote kinachotumika kupiga au kuangamiza au kudhoofisha ufalme au adui au vita, ndio inaitwa silaha. Kwa adui yetu shetani ana silaha anazozitumia, lakini nasi tunazo silaha tulizopewa na Bwana Yesu. Kwa nini Mungu alitupa silaha? Kwa sababu alijua shetani anazo silaha na sisi Mungu ametupa silaha. Tuangalie ni silaha gani ambazo shetani anazitumia kulizoofisha kanisa la Mungu leo. Mahali pengine kanisa limeonekana kama halipo. Kwa nini? Kwa sababu adui ana mbinu nyingi. Kila iitwapo leo ana namna ambavyo ametengeneza mbinu za kuhakikisha ya kwamba kanisa haliongezeki. Kanisa linakuwa kitu kidogo, kitu cha chini sana. Kanisa linakuwa dhaifu. Watu wanaenda kanisani lakini bado wanatenda dhambi kama kawaida. Watu wanaenda kanisani lakini bado wanaishi maisha machafu. Watu wanaenda kanisani lakini bado ni walevi. Watu wanaenda kanisani lakini bado ni wazinzi na washerati. Kwa nini? Shetani amegundua anazo silaha anazozitumia. Na ukizijua hizi silaha na wewe utamshinda, kwa sababu na wewe una silaha ulizopewa, una uwezo wa kuzitumia na kumshinda shetani. Silaha hizi ziko tatu kubwa. Silaha ya kwanza, shetani alichogundua ni kumhakikishia Mkristo anakosa muda wa ibada. Na hata kama utakuwepo ndani ya ibada, usiwe na utulivu wa rohoni na kumsikia Mungu anasema nini na wewe. Wewe ni shahidi. Umeenda kwenye kanisa. Kuna watu saa nyingine wako kanisani, lakini amelipa gharama kubwa ya kwenda kanisani, lakini unaweza kumkuta yuko nje anazunguka tu. Au unamkuta yuko kanisani lakini bado anachati. Yaani yuko kwenye ibada, ndani ya ibada, lakini bado yuko na simu yake, bado yuko Facebook, bado yuko Twitter, anaangalia kuna vitu vyake anaviangalia. Sikiliza, sio akili zake. Au anaweza kaingia kanisani akasinzia, kapigwa usingizi. Au hauna sababu yoyote ya wewe kwenda kanisani. Naomba nikuulize swali, usinijibu. Mara yako ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa ni lini? Mara yako ya mwisho kwenda ibadani ilikuwa ni lini? Na je, nikuulize swali, usinijibu swali la pili. Ujumbe uliofundishwa Jumapili iliyopita au ibada iliyopita, huo ujumbe ulikuwa unasemaje? Unaukumbuka? Ni kweli inawezekana uliandika notes. Naomba niambie, je, ulipata muda wa kuzirudia hizo notes ulizokuwa umeandika? Hilo ni swali utajijibu mwenyewe. Kwa adui shetani amegundua silaha hii ya kuwafanya watu wakose muda kabisa wa kwenda kwenye ibada. Watu wasiabudu, watu wasiende ibadani. Na hata kama watajitahidi sana wataenda kwenye ibada, bado wafike kanisani na wasisikie sauti ya Mungu kabisa. Niliwahi kuuliza mtu mmoja alienda kanisani. Nilikuwa kanisani na ubiri, nikamuuliza mtu mmoja, hebu niambie, Ibada iliyopita ulikuwepo? Akasema ndio, nilikuwepo. Nikamuuliza, ulifundishwa nini? Akaniambia sikumbuki. Nikamuuliza nani aliyehubiri? Anakumbuka aliyehubiri ndio, lakini ujumbe uliofundishwa hakumbuki kabisa. Nikamwambia basi nitajie hata mstari mmoja tu wa Biblia uliosomwa kwenye ibada. Akaniambia sikumbuki. Nataka nikuulize swali. Je, huyo alikuwa kanisani? Huyo alienda ibadani? Kwa sababu kwenda kwa ibadani hakuna maana kwamba wewe kwenda tu kanisani. Mungu anatupeleka kwenye ibada na tukusanya pamoja, anataka tujifunze neno lake. Naomba tusome maandiko tuweze kuona haya mambo hayakuanza leo, yalianza siku nyingi katika kitabu kile cha Waibrania. Waibrania ile sura ya 10 mstari ule wa 20 wa 24, tuanze pale. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bali tuonyane. Leo nakuonya, nakushauri, usiache kukusanyika, usikose ibada, na hakikisha ya kwamba unapokwenda kwenye ibada, usipende, nikupe mbinu zitakazokusaidia kuhakikisha ya kwamba unapoenda kwenye ibada unafanikiwa. Mimi kidogo nimetembea kwenye makanisa mengi. Shida kubwa niliyoiona, na wewe utakuwa shahidi kama ulifanya utafiti, watu hawapendi kukaa mbele. Umewahi kujiuliza kwa nini watu hawapendi kukaa mbele kwenye ibada? Sikiliza nikwambie, shetani hapendi ukae mbele, kwa sababu ukikaa mbele utaelewa kinachofundishwa. Kwa hiyo anachokifanya shetani ni kuhakikisha unaenda kwenye ibada, lakini usikae mbele, ukae nyuma. Kuna watu kabisa kamwe hawakai mbele. Na najiuliza, nilikuwa nikifanya utafiti, ni kwa nini? Sikiliza, ni kwa sababu shetani anajua mbele kuna upako, mbele kuna neema. Sikiliza, upako wa kimungu hauanzii nyuma. Siri nakupa hii, ukiingia kwenye ibada sehemu yoyote, naomba usikae nyuma, kaa kiti cha mbele. Jumapili ifuatayo utaona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anahakikisha kwamba watu hatukusanyiki. Biblia imesema tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Sikiliza, hatukusanyiki tu kwa sababu tunakusanyika kama tumekusanyika sokoni au kwenye kikao. Tunakusanyika na Biblia inasema mahali walipo wawili au watatu kwa jina langu, Biblia inasema Bwana atakuwepo mahali hapo. Kwa hiyo tunapokusanyika kwenye ibada, tunapokaa pamoja, mtumishi wa Mungu anapoanza kutufundisha maneno ya Mungu, Roho wa Bwana anapokuwepo yuko pale, anaanza kutupa siri na namna ya kushinda changamoto tunazopitia. Kwa hiyo mpendwa, hii ni silaha adui anayoitumia. Naomba uishinde, usikose ibada, usikose kwenda kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ibada ni jambo la muhimu sana. Jambo la pili ambalo adui huwa analitumia sana, anahakikisha haulifanyi ni silaha hii ambayo adui anaitumia, kukosa muda wa kuomba. Mara ya mwisho wewe kuomba ni lini? Usinijibu. Mara ya mwisho wewe kufunga na kuomba ni lini? Mara ya mwisho ambayo wewe ulitumia walau lisali moja kumwomba Bwana ni lini? Inawezekana hujawahi kupata muda. Kuna Wakristo kabisa wanatudanganya. Wanasema hivi, ndugu yangu tuko pamoja. Tuko pamoja kiroho. Tukoje pamoja kiroho? Tutakuwa pamoja kiroho kama tutaomba kwa pamoja. Jambo jingine ambalo adui analitumia, la tatu, ni kukosa muda wa kulisoma neno la Mungu. Kukosa kabisa muda wa kulisoma neno la Mungu. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 119. Kuna jambo analisema la msingi sana hapa.
Naomba ufungue pamoja na mimi, tuanzie kule kwenye ule mstari wa 10. Anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotelee mbali na maagizo yako. Anasema moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, uhimidiwe, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimefurahia njia ya shuhuda zako, kama kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako na nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Au mstari unifurahisha sana, kwamba mtu ambaye anapata muda wa kusoma neno la Mungu, anapokutana na changamoto yoyote, yoyote ile, atalitumia neno la Mungu kama silaha ya kumshambulia adui. Siku moja Yesu alijaribiwa. Shetani alikuwa anajua kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema Yesu alikuwa amepelekwa jangwani kujaribiwa, na alikuwa ameenda kuomba katika maombi ya muda mrefu. Tena Biblia inasema maombi ya siku 40 usiku na mchana, day and night. Biblia inasema shetani akaja kwa Yesu akamuuliza swali la ajabu sana. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yafanye mawe haya yawe mkate. Biblia yangu inaniambia Yesu akamwambia shetani, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Wacha nikuulize swali. Je, angeweza kumwambia shetani kama hakuwa anajua neno la Mungu? Maana Yesu alisema ya kwamba it is written, imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa analijua neno la Mungu linasemaje. Sikiliza, wakati mwingine changamoto unazokutana nazo umeshindwa kupambana nazo, umeshindwa kuzishinda kwa sababu ndani yako hauna neno la Mungu. Anasema moyoni mwangu, Daudi anasema, David say, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbe wakati mwingine kwa kukosa neno la Mungu unaweza ukatenda dhambi. Unaweza ukashangaa Mkristo kabisa wa kawaida, Mkristo mzuri tu, anafika mahali anatukana kama mpagani wa kawaida. Unajua kwa sababu gani? Ndani ya moyo wake hana neno la Mungu. Liweke neno la Mungu ndani yako, hutatenda dhambi. Kwa dhambi nyingine zinatuvuta kuzifanya kwa sababu ndani ya mioyo yetu hatuna neno la Mungu. Without the word of God, we cannot conquer the world. Without the word of God. Hallelujah. Liweke neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kila mara anasema sitalisahau neno lako. Amri za Mungu, sheria za Mungu utazifanya, utazijua. Kwa hiyo hii ni mbinu adui anaitumia sana. Hii ni mbinu ambayo adui huwa anaitumia. Hii ni mbinu ambayo adui anaitumia sana na kututesa mno. Kwa kukosa muda huo na wa kusoma neno la Mungu, kukosa muda wa kwenda kwenye ibada, kukosa muda wa kuomba, kukosa muda wa kuliitia jina la Bwana. Kwa nini? Tusome kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 18. Luka sura ya 18. Uone pale sura ya 18, mstari ule wa kwanza. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mtu mmoja aliniambia nimeomba sana. Anasema nimeomba sana. Kwa hiyo sasa imefika mahali sihitaji kuomba tena. Sikiliza nikuambie. Mungu ametupa ahadi. Mungu ametupa ahadi zake. Lakini ahadi za Mungu alizotupa hajatuambia ni lini hayo mambo yatatokea. Ahadi za Mungu ni kweli. Lakini katika kusubiri ahadi za Mungu kuna kuchoka, kuna kukata tamaa. Yesu alikuwa anajua haya. Ndio maana anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kuna kukata tamaa.
Lakini Biblia inakataa kabisa kukata tamaa. Tunawezaje kuishi bila kukata tamaa? Tunawezaje? Tusome kwenye kitabu kile cha Waibrania. Waibrania anasema jambo la muhimu sana. Waibrania ile sura ya 10 mstari wa 38. Anasema hivi. Naomba usome pamoja na mimi. Na naamini kwamba umefungua mahali pale. Anasema jambo la muhimu sana. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Endelea 39. Anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa. Haleluya. Sisi sio miongoni mwa watu wanaokata tamaa na kusitasita. Sisi ni miongoni mwa wale watu ambao tunaamini ya kwamba hata kama tuliomba mwaka jana Mungu hajafanya, hata kama tuliomba mwaka juzi Mungu hajafanya, hata kama tuliomba jana Mungu hajafanya, lakini tunaamini ya kwamba ahadi za Mungu zinadumu milele na milele. Mungu atatimiza ahadi yake. Mungu atalitimiza neno lake. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakawii wala Mungu hachelewi. Biblia inasema kwa maana kwa Mungu siku moja ni sawasawa na siku elfu, na siku elfu kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Mtu mmoja aliniambia ya kwamba inawezekana Yesu amechelewa kurudi. Sikiliza nikwambie, Yesu hajachelewa kurudi. Huo ni muda wako tu wewe mwanadamu. Muda wa mwanadamu na wa Mungu ni tofauti. Biblia yangu inaniambia kwamba akili za Mungu si sawasawa na za mwanadamu. Asema njia za Mungu ziko juu sana. Sikiliza, wala hazichunguziki. Maana Mungu wetu ni Mungu aliye juu sana. Uweza wake uko juu sana. Jambo la kufanya wewe, sikiliza, dumu katika ibada, dumu katika maombi, dumu katika kulisoma neno la Bwana. Na ukifanya namna hiyo, nataka nikuambie Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakupa neema ya kushinda dunia, Bwana atakupa neema ya kushinda shetani, Bwana atakupa neema ya kushinda dhambi. Unasema, ndugu yangu, nataka hizi silaha mimi niwe pamoja nazo, nataka kukamata hizi silaha. Sikiliza nikwambie, haya mambo hayawezekani yakatokea bila wewe kumpa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasema, Mwinjilisti Mnzava, I'm ready to receive Jesus Christ to be my Savior and my Lord. If you are ready, now I want to pray for you. Naomba funika macho yako na weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimegundua ya kwamba siwezi kujiokoa peke yangu, wala siwezi kushinda peke yangu, ila kwa neno lako naweza kushinda. Naomba unisamehe dhambi zote nilizokufanya, dhambi zote nilizotenda. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Ninakupokea wewe Yesu leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wewe sasa umeokoka. Wewe sasa waweza kuwa mshindi katika maisha yako yote. Dumu katika kulisoma neno la Mungu. Dumu katika kwenda ibada. Dumu katika maombi. Bwana atakubariki. Neno litaendelea. Shalom, I love you. Amen.